Bana, mambo vipi, inakuaje? Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga story kadhaa za kiburudani. Mimi ni Elmando Pablo Escobar, kwenye mitandao yangu ya kijamii utanikuta kama Elmando_tz. Makamera ni Samir na crew yake nzima, au sio bwana? Unajua huu ni mwisho wa mwaka eh? Tumeona watu wengi wanajaribu kutoa list, orodha ya nyimbo zilizofanya vizuri au orodha ya wasanii waliofanya vizuri kwa mwaka. Watu wengi sana waga wanaenda kwenye hiyo engo na ina faida kwa sababu unakuwa unawapa wale moyo ambao wamejitahidi, wamefanya kazi sana, kuwapa motisha, kuwapa nguvu waendelee kufanya kazi zaidi. Tumeona watu wengi wamefanya hivi, wasanii pia wanafanyaga hivyo. Baadhi ya wasanii, mtu anaandika watu wake ambao wamefanya vizuri. Tumeona Dulla Makabila anafanya hivyo, wasanii ambao wako cool, wasanii ambao ni ngumu sana kuwazoea, unaelewa eh? Tumemwona pia Zito ametoa orodha yake ya wasanii na nyimbo alizosikiliza sana kwa 2023. Lakini pia tumemwona Baba Levo naye ametoa orodha ya wasanii waliofanya vizuri, msanii bora wa hip hop, msanii bora wa kike na vitu kama hivyo. Sisi leo tuko kwenye engo ya watu ya wasanii ambao kiukweli mwaka huu wametudisappoint. Yaani ni wasanii ambao hawajafanya vizuri kama watu walivyokuwa wanawatarajia. Sababu ni nyingi, na issue ya kuongea hivi pia kuwapa moyo, kwa sababu huenda wao wanaamini wamefanya vizuri, lakini kwenye jamii wanaonekana hawajafanya vizuri, au kuna watu wanawapongeza, ameua sana, lakini hawajafanya vizuri. Lakini pia kama kuna njia ya kujikwamua au kupambana zaidi kwa mwaka unaoanza wa 2024, basi waweze kupambana ili warudi kwenye ramani ilivyokuwa. Sisi ni vijana, lazima tujaribu kukumbushana ili tuweze kusongesha game la muziki wa Bongo Flava. Bongo Flava ikifanya vizuri hapati sifa msanii peke yake, ni sisi wote. Ni sawa na timu ya taifa ikifanya vizuri, ikiandikwa pale Tanzania iko nafasi ya 7, sio timu ya taifa wachezaji watajwa majina, bali inaandikwa Tanzania nzima iko nafasi fulani. Kwa hiyo hata wasanii wetu wakifanya vizuri, hasifiki msanii peke yake, bali Tanzania Bongo Flava iko pale, iko imepishwa na watu fulani. Kwa hiyo lazima tujaribu kuwakumbusha na kuwatia moyo wapambane zaidi. Msanii wa kwanza ambao mimi naamini kwa kweli tulikuwa tuna expect makubwa sana alikuwa ni Nandy. Na niko upande wa wanawake leo, wasanii wa kike. Nandy ni msanii ambaye amesha prove vingi sana. Baada ya kina Lady Jaydee, Ray C, Vannessa Mdee kufanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava, I think Nandy ndio msanii ambaye amefanya vizuri na mwenye mafanikio zaidi. Sidhani kama Vanessa pia amefikia mafanikio ya Nandy. Sidhani. Ila Vanessa alikuwa anafanya vizuri, ila mafanikio ya kimziki na pia kimaisha sidhani kama Vanessa alifikia kupitia mziki wake, ingawa alianzisha lebo ya Mdee ya record label entertainment sio na nini, alianzisha lebo kasaini msanii, alikuwa pia na mdogo wake Mimasi. Lakini kwenye in terms of mafanikio sijui, inawezekana alimpita Nandy pia. Na ndio maana nimesema baada ya hawa wasanii, msanii mwenye mafanikio zaidi sasa hivi ni Nandy kwenye mziki wa Bongo Flava. Kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia labda tumuone Nandy anapiga hatua kimataifa. Kiukweli Nandy hata kimataifa alishaanza kwenda, kwa sababu nakumbuka alishawahi kushiriki kwenye tuzo nyingi sana Nigeria, zile za Afrima. Yaani ni msanii ambaye alikuwa anatajwa sana kwenye tuzo kubwa. Afrima, Trace, MTV, ameshatajwa sana kwenye yale matuzo. Of course tumemwona Rayvanny na S2Kizzy wametajwa wa miongoni mwa Watanzania ambao wametajwa kwenye tuzo za Grammy kupitia album ya Maluma na kwenye ngoma ya Mama Tetema. Lakini ukweli ni kwamba Nandy ndio msanii wa kwanza kutoka Tanzania kutajwa kule. 2022 Nandy alipewa cheti kutoka Record Academy ya Grammy ya kutambua mchango wake wa kushiriki katika album ya mwanamuziki kutoka nchini Jamaica ambaye anaitwa Etana. Unaelewa? Sasa yule Etana kwenye albamu yake ya reggae alishinda, na Nandy alikuwepo kwenye nyimbo ya pamoja na Etana. Kwa hiyo Nandy akapokea cheti kama tunavyotarajia kuona Rayvanny na Zombie wakipokea cheti kutoka kwa Maluma endapo atashinda album bora. Kwa hiyo Nandy ndio msanii wa kwanza kutoka Tanzania kuwepo kwenye tuzo za Grammy. Kwa hiyo ni msanii ambaye alikuwa na ndoto nyingi sana za Bongo Flava. Alikuwa tunaamini ataipeleka mbali sana Bongo Flava. Kwa hiyo Nandy, tunapomzungumzia Nandy, hatuzungumzii msanii wa kawaida. Yaani hatuzungumzii msanii wa kawaida tu kwamba Nandy Nandy anaitwa nini? Faustin nani Charles Sui. Hatumzungumzii Faustin wa kawaida kawaida. Tunamzungumza Nandy kama msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kutajwa kwenye tuzo za Grammy kupitia msanii Etana kutoka Jamaica. Ni msanii ambaye yupo kwenye ramani ya mziki wa Bongo Flava na yupo kwenye ramani ya international. Yaani ni yeye tu kupambana ni namna gani apambane, ni namna gani kuweza kuongeza nguvu kwenye mziki wake. Kwa hiyo tunapoona msanii ambaye alikuwa na matarajio makubwa na alikuwa anafanya vizuri, tunamuona tena kama anaanza kudrop, ni lazima tushtuke. Huenda kuna vitu vingi ambavyo pia vimechangia. Kwanza huenda ni swala zima la familia. Unajua ukishaingia kwenye familia, kwenye ndoa, alafu ukapata mtoto, kuna muda utautumia pale kwenye kulea mtoto ukiwa na mimba miezi 9 ile. Ile miezi 9 karibia miezi 5 yote ni ngumu sana kufanya muziki. Otherwise uwe na stock ya nyimbo, uwe unaachia moja moja. Kikweli wakati yuko mjamzito aliachia EP yake na ilikuwa anafanya vizuri, lakini pia anasema vitu ambavyo huenda vimechangia pia kwa Nandy kutokufanya vizuri kwa mwaka 2023. Moja ni familia. Aliingia kwenye familia, aliingia kwenye ndoa, lakini pia akajifungua mtoto. Huenda malezi ya mtoto pia, kujenga ndoa, kujenga familia na nini, vikamfanya kama aslow kidogo. Hilo ni la kwanza. La pili ni record label. Kusimamia lebo sio jambo dogo kama watu wanavyofikiria. Mimi namtolega mfano sana Don Jazzy, yule mshikaji wa Mavin Records yule wa Nigeria. Yule jamaa baada ya kuona amefungua lebo, yeye aliamua kuachana na mambo ya muziki kabisa, kwa sababu ni ngumu sana. Utadrop wewe au msanii ulionaye adrop. Sasa utaamua moja. Otherwise uwe msanii mkubwa sana. Nandy hakufikia level ile kubwa ile ya kusema yo, sasa namiliki lebo yangu. Kiukweli kwa mimi, kwa maoni yangu, nilikuwa naona bado Nandy ana uwanda mpana, ana room kubwa sana ya kujitengeneza kwanza before ya kufungua lebo. Yule Yammy kulikuwa na nafasi ya kumpushi tu, kwa sababu unapo sign lebo, mkataba wake, maisha yake yote anakutegemea wewe, maisha yote. Na unajua na Yammy sio kwamba ni msanii ambaye analipa kiivo. Bado hajafika kwenye level ya kusema analipa kimziki. Auze nyimbo zake kwenye digital platform zote, auze, atengeneze pesa, agenerate pesa ambayo itaendesha maisha yake, anunue gari, akapange nyumba yenye hadhi ya msanii wa Nandy. Na pia gari sio tu gari, gari ambayo ina hadhi pia. Awe na gari, awe na nyumba, lakini vile vitu vyote pia, gari na nyumba vinahitaji nini? Huduma. Kuhudumia nyumba, kodi kila mwezi, umeme, maji. Hana uwezo huo wa kutengeneza vile vitu, ya kuhandle vile vitu vyote. Lakini pia yule Yammy ana maisha yake, anahitaji kuvaa, anahitaji kula, familia yake inamtegemea. Vyote vinatoka wapi? Vinatoka kwenye lebo, kwa sababu wewe umemsaini. Hizi nyimbo za hawa wasanii wadogo kutengeneza milioni 2, milioni 1, milioni 3, milioni laki 8, laki 9, sio ni hela ya kusema inaendesha maisha ya msanii. Sio amiliki gari, amiliki nyumba, ale, alale, avae, aendeshe maisha yake, anategemewa na familia, kila siku lazima ile itumike. Sio kusema ndo zitakuwa zinamlipa kihivyo, hazijafika kwenye lebo hiyo. Kwa hiyo wasanii waliopo kwenye lebo wanatumia hela nyingi sana kuwatengeneza wasanii kwanza. Wanatoa hela nyingi sana kwanza kuwatengeneza wasanii, kukuza brandi zao. Wasanii waaminike kwenye jamii. Unawaaminisha vipi? Unaiaminisha vipi jamii msanii wako ni mkali? Lazima uwekeze kwenye mziki kweli kweli. Ufanye investment kwa maisha yake ya msanii, kumbrandi. Lakini pia nyimbo pia uaminishe kwenye upande wa promo. Utafanya nini? Lazima kwanza hela itoke mfukoni mwa msanii husika. Lazima pia uwekeze na muda. Muda wako uwekeze. Kuwekeza muda manake ni nini? Ina maana kama wewe ni msanii, lazima wewe ustop kwanza kufanya mziki, umpushi yeye, ufanye promo, umfanyie promo yeye. Tunakumbuka before ya kumsaini Yammy, Nandy alishatengeneza combo fulani na mume wake sasa hivi Billnass. Kwa unaona Nandy akienda kwenye media tour, yuko na ile crew yake ya timu yake ile, yuko na Billnass. Yaani walishaanza kutengeneza combination fulani, ni kama yani wanajenga chemistry nzuri sana kwenye mziki wao. Walisha kutoa nyimbo na tunaiona inafanya vizuri. Kwa hiyo baada ya hivyo vitu vyote, Nandy akaona ili msanii wangu awe mkubwa, Lazima mimi kwanza nipunguze kasi ya mziki. Niliona kauli ya Baba Levo amesema katika wasanii ambao wamechemka sana ni Nandy. Ni inawezekana ni kweli, na ni kweli. Yaani sio inawezekana, ni kweli. Ni kweli Nandy kwa mwaka 2023 wa katika ukiachia nyimbo alizozitoa, nyimbo ambayo ina miezi 7 mpaka sasa hivi ambayo ilifanya vizuri sana na Nandy ilikuwa ni Falling. Ile video fulani kama Nandy anaonekana kama kicha kicha fulani hivi unajua. Alafu nyingine Raha, ile kama mjeda hivi. Oh, ushawahi kuiona nyimbo kama komando fulani Nandy. Hii ya Falling ina 3.3 million. Hii ya Raha ina 1.9 million. Halafu kuna Follow. Follow video ina 1 million. Sasa ukiangalia katika nyimbo zote zile, nyimbo tatu ndo ambazo zimevuka milioni 1. Hapa nazungumzia kwenye upande wa YouTube. Sasa ukiangalia nyimbo imefikisha milioni 3, kwanza sio level ya Nandy, milioni 1 sio level ya Nandy. Nandy ni msanii ambao tulikuwa tunamjua akiachia goma linagonga milioni 7, milioni 5, milioni 10, ni vitu vya kawaida. Sasa pia ukija kwenye sehemu ambayo ni rahisi sana kupata viewers ni YouTube. Sasa hapo inatupa picha Nandy in terms of numbers pia ka drop. Unanielewa? Sasa Nandy kiukweli kwenye mziki kuna namna fulani ame flop. Sasa kuflop kwake ndio kama nimesema kumechangiwa na baadhi ya vitu. Vitu gani vimechangia? Kwanza ni familia, tatu ni lebo. Jinsi ya kuvimanage, jinsi ya kuvihandle vyote viende vizuri. Otherwise udrop kimoja. Sasa una familia, lebo, alafu na wewe kimziki. Lazima kimoja kidrop tu. Kwenye upande wa familia yuko vizuri, tunaona. Kwenye upande wa familia kiukweli tunaona amejitahidi. Sasa kwenye upande wa lebo na yeye kimziki, hapo ndo kuna ukakasi. Upande wa lebo, Yammy sio kwamba anafanya vibaya sana na Yammy sio kwamba anafanya vizuri sana. Yuko kawaida. Na I think ndo anatimiza mwaka. Kwa maana hiyo sehemu ambayo kafanikiwa sana Nandy ni kwenye upande wa familia. Na katika vitu watu wengi wanaanguka sana haraka kama swala la kifamilia hujaliendo vizuri. Na ndio maana wenzetu wazungu, hata mchezaji hata nani akichukua tuzo akifanikiwa jambo lote, wa kwanza kuwashukuru waga ni familia yake, kwa sababu familia ndiyo sehemu ya furaha yako inapoanzia. Kwa mtu yoyote yule, furaha ya mtu yoyote inaanzia kwenye familia. Ukudrop kwenye upande wa familia, even kimziki huwezi kusurvive. Ni wasanii wachache sana ambao wanapata ukakasi kwenye familia, lakini kimziki wanafanya vizuri. Tumemwona Ally Kiba, kulikuwa na vitu vingi sana vinaendelea kati yake na mke wake, lakini tumemwona Ally Kiba kwa sababu pia ana mambo ya private sana, tumemwona hajatetereka kwenye upande wa kimziki. Sasa Nandy huku sehemu zingine I think ni pagumu kutokana na yeye pia. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi kwa uelewa wangu vimechangia kwenye udropuji au ushukaji wa Nandy kimuziki. Lazima tuseme ukweli ili Nandy ajue namna ya kujipanga kwa mwaka 2024. Ndio msanii mwenye mafanikio kwa sababu ana record label. Kwa hiyo tunamzungumzia msanii mkubwa sana kutoka Afrika na kutoka Afrika Mashariki na Kati, Nandy. Kwa hiyo tunapozungumza hivi tunazungumza kitu ambacho tunajua wapi ametoka. Ndio msanii wa kike ambaye alishaanza kwenda international. Tulikuwa baada ya Vannessa Mdee. Vannessa Mdee ni msanii ambaye alikuwa anaaminika, watu wengi walikuwa wanaamini msanii pekee ambaye atatupeperusha kimataifa alikuwa ni V-Money, Vannessa Mdee. Lakini baada ya Vannessa Mdee kuquit mziki, Nandy ndio akafata. Nandy amesha perform Sound City Nigeria. Aliperform, I think alienda na Zuchu. Walienda waliperform kule. Sasa ni msanii ambaye alishafanya vitu vikubwa sana. Leo tunamzungumzia msanii ambaye hajafanya chochote kwenye huu muziki wa Bongo Flava. Lazima tushtuke. Lazima tushtuke. Na inawezekana wasanii wengi wanafungua lebo kwa sifa. Mimi kwa kweli tulishalizungumza hili. Tusifungue lebo kwa sifa kwamba anamiliki lebo. Tufungue lebo tukiwa sisi wenyewe tumeshamaliza kila kitu kwenye mziki na tunajiweza kuhandle mziki na kuhandle lebo. Wasanii wachache sana ambao wameliweza hilo. Wachache sana. Sasa mimi nilisema Nandy kuna namna aliwahi sana kufungua lebo. Na inawezekana lebo inamstress sana kwa sababu kuendesha maisha ya Yammy ambaye haingizi hela hivyo tunavyotarajia. Sasa kama haingizi hela kihivyo kwenye lebo, anaishije yule mtoto? Anakulaje? Nyumba yake amepangiwa, analipaje kodi? Gari yake ana handle vipi? Ndugu zake, wazazi wake anawasaidiaje? Kwa asilimia karibia 60 mpaka 70 anamtegemea Nandy.
Sasa ukishafika level ya kutegemewa na msanii vile, kwa maana kwamba wewe kimziki pia inawezekana umefika sehemu ambayo umeridhika. Kwa labda Nandy atuambie mimi nimesharidhika kimziki, sitaki chochote, sitaki kufanya chochote kwenye huu mziki. Hapo tutaelewa. Lakini kama hujaridhika kimziki na unatarajia mambo makubwa, kuna sehemu lazima uswichi. Nandy lazima atafute namna, aidha akubali kuluzi kitu kimoja kati ya familia, lebo na mziki wake. Huo ndio ukweli. Hawezi kuvihendo vyote. Vitu vitatu: familia uihendo, lebo uihendo, uhendo na mziki wako ngumu sana. Ukija kwenye upande wa familia, ni wasanii wachache sana ambao wapo kwenye ndoa na wakafanikiwa kimziki. Wachache sana. Yaani labda utataja wasanii wakubwa kama kina Jay-Z, nani mwingine? Nani? Unatafuta kwa tochi. Wametoboa kwa ndoa. Yaani ndoa imesimama na mziki wao ukasimama. Halafu Nandy ongezea na lebo yake. Sasa hapo amejivisha mzigo mkubwa sana. Lazima atafute watu, kama kuna atafute watu wasimamie lebo, na watu watakaosimamia lebo wawe smart kweli kweli. Sababu inavyoonekana vitu vyote anavifanya Nandy kupitia lebo yake. Vyote. Yeye ndo CEO, mkurugenzi, yeye ndo manager, kama manager wa Yammy anamsimamia Yammy, kwa sababu huwezi kuvihendo vyote. Usimamie ndoa iende vizuri. Kama tunaona ndoa kwa kweli imeenda vizuri ya Nandy, tunaona hata mitandaoni hakuna shida. Sasa shida imebaki sehemu mbili. Lebo itakuwaje na mziki wako wewe utakuwaje? Lakini kama unataka lebo isimame, wewe usimame, familia isimame, lazima utafute sehemu moja iluzi, lazima. Sasa katika hivi viwili inawezekana umesimamisha vizuri familia na lebo umeisimamia vizuri. Sasa huku kwenye mziki wako ndio imekuwa changamoto. Uzuri wake yeye yuko na mwanaume ambaye ni mwanamuziki pia. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu wanafanya kifamilia familia, lakini kuna mtoto ambaye sio msanii. Lakini pia kuna familia ya mwanaume, kuna familia yako pia. Kwa hiyo vitu vyote ili vihendo vyote vikae sawa, familia ya mwanaume irizike na lifestyle lako, familia yako irizike na lifestyle yako, alafu hakikisha lifestyle lako wewe halimwathiri mtoto. Lifestyle lako wewe na mume wako halimwathiri mtoto, alafu mziki wako pia haumwathiri mtoto, utafanyaje? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima baadhi ya vitu vichague vya kufanya, vingine uviache. Kwa hiyo tunaamini 2024 itakuwa ya Nandy. 2024 itakuwa ya Nandy na arudi pale kwenye international. Sasa hivi labda ukiniambia mimi nitaje msanii ambao ni international kwa kweli wa kike ambao tunamuona next international artist from Tanzania, mimi naweza nikamtaja Abby Chams. Kiukweli no doubt. Ni msichana ambaye kweli akisimama kwenye malengo yake ambaye aliyaweka atakuwa mbali sana. Amesha tuprove sehemu nyingi sana. Export Dubai, export aliperform Rwanda kwenye NBA ambayo mchezo ulichezwa Rwanda. Sasa ameperform kwenye matukio makubwa ambayo wasanii wengi wa Tanzania hawajaperform na Afrika Mashariki wa kike. Ya nani Abby Chams yule. Ametuprove kwamba anaweza, ana uwezo wa kuibeba bendera ya Bongo Flava kama msanii wa kike kwenda international. Kwa hiyo ni msanii pekee ambaye anatupa matumaini. Kama Nandy ataishia humu, mimi naamini yule pia atatupa matumaini makubwa sana kwamba yo, next time, next international artist, female international artist from Tanzania ni Abby Chams, Abigail Chams kiukweli. Lakini msanii mwingine ambaye nilikuwa namtaja ambaye ameflop sana 2023 ni Maua Sama. Maua Sama 2022, man, ulikuwa ni mwaka wa Maua kabisa. Nyimbo ambayo ilifanya vizuri ni ile na Ally Kiba mwaka jana. Nyimbo na Ally Kiba ilikuwa inaitwa Nioneshe, iko na King Kiba, ina 2.3 million. Lakini nyimbo nyingine na Nay wa Mitego, of course alitoa ilikuwa ni EP yake ya sinema. Inawezekana pia alikuwa anaipush EP yake Baba Jeni Bye Bye. Unakumbuka ngoma ya Baba Jeni Bye Bye? Aha, ingine ilikuwa ni Zai. Zai, acha mimi nakuomba. Zai, na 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 naomba. Ile nyimbo ilitolewa 2021, lakini mwaka 2022 ndio ikafanya vizuri zaidi. Lakini mwaka 2023 ukawa mgumu sana kwa Maua. Kiukweli. Yaani Maua ni kama yani msanii ambaye hajafanya chochote 2023. Lakini ni msanii ambaye katoa nyimbo. Lakini ukiangalia wewe umemsikia kwenye ngoma gani, utaanza kuuliza Maua Sama 2023 nyimbo gani? Unanielewa? Kwa hiyo kwa kweli ni mmoja wa wasanii mwisho wa mwaka huu.
Kwa mwakani kuna vitu lazima wavirekebishe. Sisi hatuongee kwa ubaya kwa kuheti wasanii, bali tunazungumza kuwakumbusha warudi pale. Ni wasanii ambao kiukweli walikuwa na matumaini makubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo lazima tujaribu kuwakumbusha ili warudi kwenye piki yao na waweze kufanya muziki wao. Mimi nilikuwa nataka kuwakumbusha wale tu, sitaki kuongea sana. Mimi ni Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera Samiri na crew yake. I think tukutane next time kwenye Recap na Mambo, au sio bwana?